Kabla hata ajenda WCB mimi nishakutana naye. Tushaongea mengi sana mimi na yeye. Yaani kuhusu muziki tumezungumza mengi sana na mengi aliyafanyia kazi. Kikubwa tu ni kwamba jishushe. Usijipandishe, jishushe kwa kila mtu, utafanikiwa.
Tuishi hapo. Tunategemea kabisa wimbo wa taifa yani Uno itakuwa for the first time anaweza akafanya performance kwenye Tigo Fiesta 2019. Ni moja kati ya kitu ambacho itakuwa surprise sana kwa mashabiki na wengi wanatamani. Hata nimeona posti moja ya Clouds FM ambao wameweza kuposti kwenye ukurasa wao wa Instagram. Imeonekana wazi wamefurahishwa na Uno kurudi kwenye platform ya YouTube. Kwa upande wako, tofauti ambayo ilikuwepo baina ya Rebo ya WCB na Clouds FM, tumemwona Harmonize wakati anaishi kipindi chake chote kile hakuwahi, baada ya tofauti kupatikana hakuwahi kufanya performance yoyote na walikuwa hawashirikiani, lakini saizi tumemwona amekuwa karibu na pia wanampa support kubwa. Kwako wewe unaiona wapi? Kuna view gani hapo?
Mi naona unajua Clouds FM, Wasafi Media, mi naona ni mapacha. Mi naona ni mapacha pale ni Kulwa na Doto. Pale ni Kulwa na Doto, lakini ndio maana hata Harmonize mwenyewe sasa alizungumza kwanza, alizungumza kitu kimoja kwamba angefurahi kuona wale watu wakiwa pamoja, kwa sababu lengo ni mziki wetu kusogea kwenda mbele. Kwa hiyo sio wao kuanza kuleta huyu hivi huyu hivi, na hiyo yote ni kwamba wao ndo wanajua nini kinachoendelea katikati. Lakini mimi nachoweza kusema tu ni kwamba media zinatakiwa ziungane, wawe kitu kimoja, ili sanaa yetu tuifikishe mbali kule tunapotaka kufika. Kwa sababu hata nikitaka tukuambia kitu kimoja, hata hizi ukifuatilia tuzo tuzo tuzo, sijui hizo watu wanachukua chukua huko tuzo tuzo, kwa nini ni sehemu moja tu? Kwa nini Aslay hajawahi kuingia na kuchukua hizo tuzo? Labda niulize. Kwa kuna watu wametengeneza njia zao za wao kuchukua wao, sio kusaidia mziki wa Tanzania kuusogeza mbele na wengine wafaidike. Unaelewa ninachomaanisha? Kuna watu wamejitengenezea mazingira wao kama wao ndio waonekane wao ndio wanakuaga bora, wao wanachukua wao, hawasaidii wasanii wengine kuwasogeza pale ambao hawako na wao pia, ili waweze kusogea pale kuchukua. Sababu usipokuwa kwao huchukui. Ujiulize.
Tuishi hapo H Baba. Kwanza mtu ambaye anatamani kufahamu H Baba ana tuzo ngapi? Alishawahi kuchukua tuzo?
Bila tuzo nyingi sana mzee, na tuzo nyingi sana.
Tuishi na moja ambayo maybe Watanzania wanaifahamu.
Yaani mimi nikwambie kitu kimoja, sawa? Unamwona Dully Sykes ana tuzo ya Tanzania na muasisi wa Bongo Flava. Sherewa. Na waliokuwa na mnyima tuzo marafiki zake na anacheka nao. Lakini kwa nini walikuwa na mnyima? Sababu Dully alikuwa anajua sana na uwezo mkubwa. Yaani nchi ukiona mtu anapewa sana tuzo sawa, anazichukua zile za kipindi kile, zile za kwetu zile, ujue alikuwa hana uwezo. Yaani uwezo wake mdogo sana. Kwa sababu kuna mtu anachukua kwa uwezo wake kabisa, unaona huyu kachukua ni halali. Kuna mtu anachukua kwa sababu anabebwa. Mzee, huwezi kumnyima tuzo Mr. Blue, muasisi wa wasanii, kuacha kuvaa masuruali makubwa, maviatu makubwa, macheti makubwa. Mimi nilikuwa napiga bonge la t-shirt paka chini, bonge la suruali limemwagika, lakini tunamwangalia Mr. Blue. Mimi bado nasoma hapo. Mi Blue kanitangulia ujue. Kwenye game. Nikamchunguza, udogo wapi huyu? Asa dogo kama mimi, cheka alivyovaa. Piga screen kala pensi. Kwa kawabadilisha watu kutoka kwenye ile hali ya kuvaa manguo yale, wakaanza kuvaa kawaida. Na akatoa hit song moja baada ya moja. Ana tuzo. Asa sembuse H Baba akatoka Mwanza kaenda Dar, anaichukulia wapi? Yaani utapogundua tu jamani likali la stage hili. Hey, jamani libaya, tulibania hapa hapa lisipite hili. Nikaona kuchukiana na hawa watu kila siku hivi, mimi sitaki. Nikaanzisha tuzo zangu.
Tuzo gani?
H Baba Family Awards. Hizo tuzo nilikuwa najipa mimi, mpaka leo zipo, najipa mimi, mke wangu, wanangu na watu ambao mimi nawakubali. Yaani ambao naamini huyu ananyimwa kabisa. Kuna watu Wanamzibia tu, lakini sio poa. Kwa Mungu unapata dhambi kubwa sana. Kwa hiyo nilimpa Dully, Dully ana tuzo. Ni tuzo ya heshima, Dully anahitaji heshima kubwa sana.
Hapo hapo kwenye tuzo pia naona Harmonize pia ulimpa tuzo.
Sasa tukija kwa Harmonize nilimpa tuzo ya wimbo bora Uno. Uno mjomba ni wimbo bora. Uno ni hatari mjomba. Yaani Uno mpaka sasa hizi kuna watu wametoa ngoma zao hapa, lakini hata uwe sijui na sijui umegonga sijui viewers sijui hata milioni 400, lakini wimbo wako unaweza ukawa mbovu mzee, si ushaelewa? Uno habari nyingine mzee. Ogopa sana kitu ambacho hakiishi. Ule wimbo utakaa, utadumu. Sasa sangapi mzee? Kwa sababu mpongeze mwenzio anapofanya kitu kizuri, usimchukie na kumtengenezea mazingira ambayo ni magumu kwake. Huo ndio upendo na amani.
Tuishi hapo kwenye tuzo. Harmonize alikuwa amechaguliwa kwenye tuzo na akaikosa ile tuzo akapata Burna Boy. Labda watu walizungumza kwamba huenda sababu ilikuwa ni yeye kutoka kwenye record label ya WCB.
Sio kweli. Sio kweli. Burna Boy hata kama angesimama na Diamond, hata kama angesimama na Alikiba, hata kama angesimama na nani, kwa sasa hivi Burna Boy ni muda wake. Na hata Harmonize kushiriki pale ni saruti kubwa sana. Yaani uwepo wake tu pale ni saruti kubwa sana. Ushaelewa? Na Watanzania tulijitahidi sana na tulipiga kula sana, lakini Burna Boy haituzidi kidogo tu. Yaani sasa mimi nilichungulia kama yani kama kula mbili tu hivi. Ndio haituzidi. Mimi nilichungulia. Unajua watu wengi wanaamini eti Dar ndo kila kitu. Sasa leo nataka niwaambie Mwanza ndo kila kitu. Kwa sababu labda nikupe siri sasa wewe, nikunongoneze kile kizazi kile cha zamani kile cha utumwa. Ile mijitu pande ile. Unakumbuka leo tulikuwa tunaambiwa wana mwili mkubwa. Usukumani huyo mzee. Ndio watu walikuwa wanapelekwa Marekani. Ndio kizazi cha Marekani ndio kinatoka Mwanza hapa mjomba. Sherehe sababu wao kwa kipelekwa kule ndio wapiga yale makazi magumu magumu, ndio mara mtu hivi na hivi na hivi, ndio watoto na nini na nini na nini, ndio kizazi hicho sasa ambacho kinatoka hapa.
Hivi H Baba ukikutana na mtu ambaye anasema kwamba jamaa design kama maisha ya Dar hivi yamempiga chenga, yamemshinda, ndio maana anakimbilia Mwanza ya.
Yamemshinda. Hayawezi. Sasa Dar nimekaa miaka 15, Mwanza nimezaliwa. Ushaelewa? Home kwanza mzee. Alafu mimi home na enjoy sana mzee. So wananikuta ni mimi yani na enjoy, sina pressure, sifikiri wala siwazi. Alafu Mwanza pazuri sana, yani mandhari nini, mazingira. Sasa unaona mji kule ulivyo yani. Unaona mji ulivyo safi yani. Hapa mimi nikichoka naingia kwenye boti na zurula humu, na zurula kwenye maji na zurula sana humu, baadaye narudi natulia mzee. Da stress mzee, stress, mambo mengi. Wasanii na wenyewe kama unavyojua na wenyewe pia mambo yameshakuwa mengi. Sasa mimi kama mimi da nimekaa sana. Sasa nimeona home kwanza pia na penyewe hivi. Kwa mfano ningekuwa da, Harmonize kweli angenikodia ndege? Sasa hebu ona heshima na alichokifanya Harmonize. Yaani H Baba kakodiwa ndege kutoka Mwanza kuja Dar. Hebu angalia nani alishawahi kufanyiwa hivi? Haija kutokea kwa msanii. Wewe ungana na wenzio, panda kwenye nani huko mwende, lakini wewe peke yako ni ngumu mzee. Tumezoea hivyo hivyo vidogo vidogo ambavyo tu wasanii wengi wanavimba, wengi wanavikodi kutoka Dar kwenda Zanzibar, sio Mwanza. Mwanza kwenda Dar sio mchezo mzee. Sasa najiuliza jamaa sio tumia shilingi ngapi? Sasa nilikuwa naona hata aibu yani, sasa naanzaje mzee? Afu mbali na hivyo, aisee jamani, Mungu ambariki sana. Ambariki sana. Akanambia bro, mimi nimekuimba lakini bado umenipiga show moja hatari sana.
Bwana, ile show niliiona bwana.
Hey,
Bwana, mimi nilijua labda H Baba
kapotea
kwenye asio tu kapotea, yani kwenye stage atakuwa tayari tushampoteza.
kwenye stage. Ndio maana nalogwa sana. Wananiloga sana, wananiloga sana, yani wananiloga sana mzee. Ba yani da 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 da. Yani watu wanahangaikaga sana sasa na H Baba asirudi kwenye jukwaa. Kwa sababu wanajua shughuli yake yani ija. Lakini mimi nawaambia tu, huwezi kushindana na Mungu. Na kwa sasa huwezi kushindana na Konde Gang kwa sababu wao ndo wameamua H Baba arudi na asimame jukwaani. Test ya kwanza ilikuwa Mbagala. Hem, jiulize, ile ilikuwa ni test. Wana test mitambo, lakini Mbagala kukaa mtu.
Akukaa mtu show, nilipiga show moja kama dakika 10 lakini shughuli yake ilikuwa hatari sana.
Ilikuwa hatari.
Sasa yule bwana Konde akasema bana Hechi hapa sasa cha kufanya tutakuwa tunaliamsha sasa. Nikamwambia ruksa unayo, lakini sasa wakati ananiaga ndo nakupa hiyo dondoo sasa, nakupa mpya. Unajua wasanii wengi ni mfukoni wabaili sana.
Unga unga sana.
Wabaili sana mzee.
Hapo ni moja kati ya swali nilikuwa natamani nikuulize, ila naona naingilia wapi kwa sababu ushaanza kunipa budget ya ndege, kwa hiyo nikawa naona oho.
Mimi mwenyewe nijua budget ya ndege ndo imeisha.
Bwana.
Na hoteli pale sasa ndo limeisha. Lakini unataka kuondoka hiyo sasa amesindikiza mpaka airport, ananiambia sasa mzee, mimi namalizia kazi huku nasafiri, sababu yule sasa hivi ana show nyingi sana nje. Kwa hiyo akirudi ndo tunakutana sasa kukaa chini. Akanambia lakini nataka nikupe tu hela kunywa maji. Nikamwambia mimi usinipe bana hela kunywa maji bana. Akaambia hapana, ni kadogo tu. Kadogo. Sasa nikataka kukataa sasa, tatizo hela huwa haikataliwi unajua. Sasa nikaona ile bahasha ile haijatuna sana. Yani haina mambo mengi. Mimi nikajua labda kalaki mbili tu, nikakakunja vizuri tu nikatia mfukoni. Sijaangalia. Sasa nimekaa zangu kwenye pipa ile sasa nimetulia. Nikachana taratibu nikawa naona dola.
Bwana.
Mambo gani haya? Nikaona ngoja sasa nizidishe, nikachana kabasha kabisa, nikaanza kuhesabu moja moja. Sasa nakutana ndugu na dola 10,000.
Bwana, bwana, bwana. Unajua haya maneno sio ya kuambiwa.
Yule mtu bana. Yule mtu achana naye. Mpaka sasa hivi wana change kidogo kidogo tu. Yaani huwa ana change kidogo kidogo. Kwa mfano jana sasa ni change leo nimechange pesa sasa Rockstar sasa nimechukua hela kutumia shilingi ngapi? Umeona? Yaani katika zile dola
Bado naishi nazo.
nimechange dola 300. Ndio na hii hapa hela sasa hivi ambayo natumia. Haijaisha bado sababu nipata kama milioni 20 na ngapi sijui huko sasa na uchafu. Jamaa bana. Jamaa ni mtu wa watu. Mimi niongee tu ukweli jamani. Tuongee ukweli, ni mtu wa watu. Sasa mtu anakupa ile hela yote. Mimi kaanza kujiuliza,
Kwa sure dakika 10.
kwa shida dakika 10. Hiyo kaniambia tu chukua tu brother na wewe mwenyewe nitakusaidia huko mbele. Sasa nikajiuliza, huyu Harmonize huyu jamani huyu. Kumbe yeye bana anaheshimu sana kaka zake. Ana appreciate sana kaka zake. Ni mtu mwenye nidhamu. Yaani narudia jamani, sio kwa sababu alinipa ile sijui dola 10,000 sijui nini. Ana nidhamu kwa wasanii wote na watu wote, sio msanii, shabiki, mtu wa mbali, hata usiyempenda, amini yeye anakuheshimu. Ndio maana mpaka leo msanii mwingine mwanangu angetoka vile kwa Diamond, angekuwa anamaliza Mondi kila siku. Angemaliza sana sababu ndiye anajua siri nyingi za pale. Lakini hapana. Anaheshimu Diamond alikomtoa, anaheshimu alipomfikisha, na yeye kakua kaamua kujitegemea. Kwa hiyo anaongelea mazuri tu ya kuhusu aliofanyiwa, kwa sababu bila Diamond labda hata mimi la Harmonize asingeniimba. Kwa hiyo na mimi namheshimu yeye, namheshimu pia Diamond sababu alimchukua Harmonize kumsogeza hatua kubwa ambayo aliyofikia. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana nidhamu sana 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 sana. Na ukitaka kujua hilo, muangalie vizuri mara mbili mbili Konde Boy. Na naomba wakazi wa Kanda ya Ziwa wote, kama mnavyojua mimi ndo mtoto wenu wa Kanda ya Ziwa, hakuna mwingine, sababu niko hapa hapa Kanda ya Ziwa. Nasema hivi, show zote za Konde mnatakiwa mnajaa, na mimi ninakuwa ndani. Tunajazana ndani kwa sababu kitu alichokifanya kwa H Baba, H Baba si mtoto wenu. Sasa kama yeye kaamua kumrudisha, nyie mnasemaje? Mnashindwa vipi kumsupport?
Okay, tuishi hapo hapo. Chibaba amerudi kwenye game ya muziki na kitu ambacho kimemrudisha ni Uno ya Harmonize. Lakini mimi nataka kufahamu
Hadi simu nikuibie siri tu. Nimehamishwa kwenye zile simu. Sio na bofya sasa.
kwa sasa tuna iPhone.
Mzee, nimehamishwa. Seba aliniita akaniambia, mdogo wangu Hebu njoo. Ulichokifanya ni kitu
Kwa ambao hamfahamu Seba ni jembe ni jembe, sio?
ulichokifanya ni kitu kikubwa sana pale Mbagala. Chukua boksi lako la simu pale. Boksi la simu? Simu gani? Sasa mimi kuona ka simu fulani hivi kidogo. Utaona iPhone na mimi nimehamishwa mzee. Kwa hiyo ni watu ambao mimi nawashukuru sana. Big up sana brother, naheshimu timu nzima, watu wote. Yaani pale ya siku kwambie sasa hivi yani naishi kwa amani. Sasa Sam Makonde vipi tena?
Makonde kaamua wewe.
Safi. H Baba, sasa labda tutegemee sasa kuona zile movement za mziki, kwa sababu ujue attention tu ya ile line ya Uno la H Baba lilivyomtoa H Baba, ujue ilikuwa ni kubwa sana na kila mmoja akawa anafuatilia, unajua. Kwa hiyo kama ungekuwa ni mtu wa kike fulani hivi ungedondosha ngoma kama tatu hivi.
Yaani kweli, lakini mimi bana, unajua mimi ni mtu ambaye naamini kile ambacho ninachokifanya, kila kitu kinahitaji subira. Kwa sababu unajua kuna taratibu za sehemu pia. Kwa sababu mimi lengo ni kwamba Harmonize alisema brother, subiri kidogo, kuna kitu tukifanya alafu tuachie ngoma. Na uzuri wa zile style huwa hazikatiki. Hazikatiki kabisa, hazikatiki. Yani ni style ambayo hata tuseme tunaitoa leo, hata sasa hivi, hata tuseme tunaitoa kesho au mwakani au mwaka kesho, bado tu inaenda kusimama, kwa sababu ni style ambazo huwa hazikatiki na haziishi. Kwa hiyo Konde Gang team nzima waliniambia nisubiri waachie wimbo wa mimi na Harmonize. Kwa hiyo ikabidi nisubiri. Kwa sababu hapo ujue ni Mtwara na Mwanza. Sasa hapo sasa na ukizingatia na mimi pia ni moja kati ya msanii ambaye nishawahi kusupport sana Mtwara kupitia msanii anatoka Mtwara anaitwa Pasha. Ushaelewa? Mimi ni moja kati ya wasanii ambao na mchango wangu sana kwa Pasha, na Pasha pia na yeye ana mchango kwangu, kwa sababu kuniheshimu ni moja ya kitu ambacho mimi naamini yeye atafika mbali, na Pasha ni mshikaji wangu sana, tuko kama mapacha. Kwa hiyo kama mimi niliamini Mtwara na leo Harmonize kaiamini Mwanza, kwa hiyo ni heshima kubwa sana, na naamini tutafika pale ambapo tunapotaka kufika.
Safi. Ni H Baba mshikaji fulani hivi kama alivyokuambia ana maono ya kutosha. Lakini H Baba, kuna ngoma yako naisikia kwa mbali sana, ni moja kati ya ngoma kali, lakini hujaipa nguvu ya kutosha. Doze. Sijaelewa ni kwa nini.
Haijatoka.
Kwa hiyo vile ni vitu tu ambavyo vina trend, au sio?
Yaani Doze ni wimbo ambao niliperform kwanza, nilikuwa nimepanga kutoa mwezi wa 11, na ni wimbo ambao niliperform maalum kwenye show ya Harmonize Mbagala tu. Ushaelewa? Kwa hiyo na yeye mwenyewe alifurahi sana, sema kwa nini usingeachia? Nikamwambia hapana, Uno ni habari ya mjini, Uno ni wimbo wa taifa. Kwa hiyo nikitaka niachie sasa hivi bado sijajipanga, taharibu wimbo. Subiri kwanza nijipange, tukae vizuri, tuzungumze, afu sasa ndo niuachie. Kwa hiyo Doze Doze ni habari nyingine. Yaani nikikwambia style ya nyimbo zangu mimi huwa haziishi kwa sababu ya kitu kimoja, utausubiri tu, kwa sababu ni style ambayo nafanya mimi peke yangu. Wapo wanaigaiga, wanaimba, wanajaribu, lakini hawawezi kwa sababu ya kitu kimoja. Labda nikupe siri ya style yangu. Style yangu mimi ina kitu kimoja kigumu sana. Ndio maana kwa Tanzania unapomzungumzia H Baba, yaani sasa nitamani hata siku moja sasa nizungumziwe tofauti sana kwa sababu ya kitu ninachokifanya. Style ya muziki wangu mimi, kwanza cha kwanza, kama hujui kucheza huwezi kuimba, na kama unajua kucheza basi kuimba hutaweza kuimba. Hasa mimi Mungu kanijalia vyote. Najua kucheza mziki wangu na najua kuuimba mziki wangu na najua kuupanga na kuupangilia mziki wangu, haukuchoshi. Lakini nimeona juzi hapa kuna msanii kutoka Kongo Innoss'B alifanya ngoma na Diamond. Sasa zile ndo style za H Baba sasa. Na Diamond mle kafanya vizuri sana kwa alichokifanya, ka play part yake vizuri sana, kajitahidi sana. Ile safi kabisa. Yani kafanya vizuri kwa sababu zile ni style ngumu sana. Yani huwezi kuimba kama watu wanavyotakaga eti waimbe nikamwone mle hamna. Wezeko yanama. Hiyo ndo style ilivyo. Ndio maana kuna mtu atakwambia H Baba wewe na master yako wewe hujui kuimba. Style yangu mimi ndio watu hawajui kuimba. Yaani ni ngumu kuliko unavyofikiria. Kwa hiyo sasa alichokifanya ka play part yake vizuri, nampa big up sana kwa alichokifanya. Na Innoss'B ni kizazi kipya tena cha Kongo, anafanya vizuri, nampa big up pia. Lakini mkae tayari kumsikiza Konde kwenye vitu hivyo, kwa sababu kwanza alivyoanza kupita tu, kwanza ile inaanza tunasema Konde Boy, ai! Yani kwanza tu alivyopita tu ile tukasema sijui niliachie, akanambia bro Tuliachie kesho, ngambia subiri kwanza, tusubiri kwanza. Seba akamwambia subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza. Meneja Mjerumani akasema tuliachie. Bara head DJ wake yule 7 akasema ili kesho, tungamwambia Konde kasema tusubiri kidogo. Tusubiri kidogo hapa, kuna vitu vingi vinakuja pia.